Jina la Bwana libarikiwe. Tunajifunza somo letu linasema ufalme hutekwa na wenye nguvu. Ufalme hutekwa na wenye nguvu. Tulianza kwa kujifunza kwamba utaanzaje. Tulisema cha kwanza ni lazima kuzaliwa kwa Roho, kwa maana ya kumwamini Yesu. Maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Ndiposa tukasema ni lazima mtu azaliwe kwa Roho ili huo ndio uwe mwanzo wake wa kupokea nguvu za kuendelea kuuteka ufalme. Lakini pia tukasema ili kupata nguvu, Yesu anasema chakula changu ndicho hiki, ni yatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaitimize kazi yake. Kwa tukasema pia ili upate nguvu, chakula kingine ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Unapotenda mapenzi yake Mungu, unakuwa unaendelea kupata nguvu za kuteka ufalme. Leo nataka nizungumzie kipengele cha pili. Ili uweze kuteka ufalme na kuwa na nguvu, lazima uweze kuwa ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo unaandika kufanya mazoezi, kupata nguvu, kufanya mazoezi. Nataka nikuchukue katika mazingira ya kawaida ya mwili, ili mwili uwe na afya. Ni mambo gani yanafanyika katika mazingira ya kawaida? Lazima ule vizuri. Katika mazingira ya kawaida, ukila vizuri, usipofanya mazoezi unasababisha tatizo lingine linaitwa obesity. Mtu anakuwa amenenepeana, anakuwa ni overweight, linakuwa ni tatizo. Kwa nini? Amekula vizuri lakini hana mazoezi. Kwa ili afya yako iwe imara, uwe na nguvu za kukutosha, ni lazima ule vizuri lakini pia ufanye mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, mazoezi ni kitu cha muhimu. Mama Samia alishatangaza kabisa kwamba ni lazima kila mwezi tuwe na siku ya mazoezi ambayo kila mtu, mama, mbaba, ndani ya barabara ni mazoezi. Ni mazoezi kwa sababu sasa matatizo ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni mengi. Sasa hivi sio masuala ya kipindupindu, ni magonjwa yanayosababishwa na ulaji usio na mazoezi. Kwamba mtu anakula lakini hana mazoezi, hafanyi mazoezi. Kwa hiyo afya yake inakuwa kwenye matatizo. Mwili wake unakuwa umenenepa sana, kutembea inakuwa shida, maana amekula na hana mazoezi. Zamani mazoezi hayakuwa shida sana, kwa sababu inakuwa mtu akila atatembea muda mrefu, kutembea ni zoezi. Lakini sasa hivi mtu amekula, akitoka hatua mbili kuna daladala, anapanda daladala, hata anaenda Shekilango kutoka hapa anapanda daladala. Kwa hiyo muda wa kufanya mazoezi umekuwa ni shida. Ndiposa watu wengi hujikuta wanaingia kwenye magonjwa ambayo ni ya kushangaza. Kijana mdogo unashangaa anakufa kwa ugonjwa ambao ni BP. BP tulikuwa zamani tulikuwa watu wazee, watu wa mkubwa, lakini sasa hivi unakuta BP wanafunzi tu wadogo. BP nini? Ni upungufu wa mazoezi. Mtu mmoja alisema mtu ambaye hana muda wa kufanya mazoezi anatengeneza muda wa kuuguzwa. Mtu ambaye hana muda wa kufanya mazoezi anatengeneza muda wa kuuguzwa. Watu wako kimya, fanya mazoezi. Ndiyo, ya kimwili tu, mazoezi muhimu kwa afya yako.